Haji Sunday Manara amemjibu Ahmed Ally, msemaji wa Simba aliyedai Yanga kufika fainali kombe la shirikisho barani Afrika wamekutana na timu dhaifu ambazo Simba hazijawahi kukutana katika michuano hiyo ya kimataifa. Ahmed Ally pia aliongeza, Simba ingekutana na timu ambazo Yanga wamekutana nazo kipindi hiki, Simba isingehangaika kupeleka kikosi cha kwanza, wao wangepeleka Simba under 20 na wangefika hatua hii Yanga walipofikia fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa Haji Sunday Manara amemjibu. Haji Sunday Manara kusindikiza majibu yake akimjibu Ahmed Ally ameambatanisha na video klipu ya wachambuzi wa soka wa Wasafi FM ambao walichambua wakisema kwamba Yanga hakupita njia nyepesi kufika fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Chini ya hapo Haji Sunday Manara akaandika hivi: nilipokuwa Afrika Kusini kipindi kile nilipokuwa KOLO, asante Mungu kunivua. Tuliamini tunakwenda semifinal kirahisi, cause Kaizer Chiefs ilikuwa taabani, maandalizi yetu yalikuwa ya hovyo, kambini kulijaa confidence ya ajabu. Matokeo yake tukaingia uwanjani tukala araba. Tofauti ya huku Yanga pamoja na Marumo kuwa hoi kwenye ligi ya kwao, hatukuwadharau, ila tulijua wanafanya vizuri kwenye kombe la shirikisho, tulijua wanacheza ligi bora, tukaendelea kuwaheshimu hata baada ya kuwafunga mechi ya kwanza da ugenini, tukaja na plani ya kucheza kwa kuwaheshimu na kutumia counter attack, mwisho tukatoboa. Mentali za kujiona wakubwa na bora ndio zimejaa kwa makolo. Always waishie robo finali. Imagine unaenda kucheza na Kaizer, unajiona wewe mkubwa zaidi yake. Huku kwa wananchi hakuna kitu hicho. Huku tunajua ili uwe mkubwa ni lazima ushinde mataji makubwa, sio kuishia roborobo kila siku. Hii ni nukuu ya Haji Sunday Manara, msemaji wa mabingwa kama anavyojiita, akimjibu msemaji wa CAF Ahmed Ally mara baada ya kudai kwamba Yanga kufika fainali kombe la shirikisho barani Afrika ilikutana na timu dhaifu ambazo Simba hazijawahi kukutana nazo tangia wanashiriki michuano hii ya CAF.